Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama bado, ndugu zetu mnaotusikiliza katika televisheni yetu hii Bilal Online TV, tunakuambieni msiache kucomment, kulike, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Ama bado basi, ndugu zangu, leo tunajua dunia ipo katika kitu kinacho kumbukumbu ya Imam Hussein, kumbukumbu ya Imam Hussein. Imam Hussein ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mjukuu wa Mtume Muhammad. Na ulimwengu sasa hivi umo katika kusikiliza na kujitekeleza, yani yale mambo ya wanazungumza mambo ambayo yaliyompata Imam Hussein mpaka kifo chake. Dunia sasa hivi imo katika hali hiyo, lakini tukitizama katika ulimwengu hivi sasa, yani dunia bado watu wengi, madhehebu mengi haijamjua Imam Hussein ni nani, haijamjua Imam Hussein ni nani. Na wala nikisema hivyo sio kwamba hawajui kama ni mjukuu wa Mtume, wanajua, lakini hawachukulii ule uzito wa Imam Hussein, uzito anaostahiki. Ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yumo katika wale watu Ahlulbaiti, na huyu alitarajiwa aje awe kiongozi wa kuongoza ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Imam Hussein, na yalimtokezea makubwa. Sasa kuna haja. Tunaona leo duniani wazi wazi, tunaona kuna kumbukumbu ya Mandela, tuna kumbukumbu ya Nyerere, tuna kumbukumbu, watu wanakumbuka wanamkumbuka Karume, Mheshimiwa Karume marehemu, Mungu amlaze mahali pema, amsamehe madhambi yake. Yote watu yanakumbuka na wanachukua hatua maalum katika kumkumbuka kwake. Lakini leo dunia ukitizama, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mjukuu wa Mtume Imam Hussein, na ndiye aliyetamka mwenyewe Mtume kwamba huyu atakuja kuwa miongoni mwa viongozi wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini dunia haina habari kama vile ilivyokuwa na habari katika kumbukumbu ya watu wengine, Lakini sasa pia kuna mambo ya kujiuliza sisi, kwa nini Imam Hussein? Imekuwaje Imam Hussein? Alikosea nini dunia hii? Alikosea nini Uislamu? Alimkosea nini Mtume babu yake? Alikosea nini sheria ya Kiislamu mpaka akafikishwa mahali yani hapo alipofikishwa? Kama watu hawajui kifo cha katika kifo cha Imam Hussein, tunawaeleza watambue, na juu ya Waislamu wanawajibika, ni wajibika wajue Imam Hussein ni nani, yaliyomtokea yalimtokea kwa sababu gani, na hawa waliomfanyia ni watu gani, walimfanyia kwa dhamira gani, aliwakosa, alikosea dini, alimkosea Mwenyezi Mungu, alimkosea Bwana Mtume. Kwa hivyo akastahili kufanyiwa aliyofanyiwa. Imam Hussein kafa kwenye vita, anapambana kulinyoa jina la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Imam Hussein ndiye katika watu wa Ahlul Bait naye vile vile aliyechaguliwa. Hikma ya Mtume na hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa Imam Hussein aje awe kiongozi katika umma huu, ummati Muhammad, itakapofika zamu yake. Lakini ukitizama sio yeye tu, Ahlul Bait wote. Hapa sasa ndio inafaa Waislamu wajiulize Waislamu watafakari. Wakishatafakari watoe faida ya jambo hili. Imekuwaje? Kwa nini ikawa hivyo? Wafanyaji ni kina nani? Walifanya kwa makusudio gani? Haya yote yanatakiwa Waislamu wayajue. Je, kama yametokea haya sasa, wao wajibu wao ni nini? Wamalizie hapo. Imam Hussein pamoja na wengine baada ya Mtume kuondoka, Imam Hussein, Imam Hasani, Imam Ali bin Abi Talib naye wote hawa, Fatuma, hawa wote hawakupata hizaya, hawakuhuzunishwa wala hawakufedheheshwa wakati Mtume alipokuwa yuko hai. Na jamii hiyo ambayo alikuwa Mtume kaizunguka walikuwa wakiwatambua hawa na wakawaheshimu. Lakini matatizo yalijitokeza mara tu baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawakuwa hivi. Imam Hussein hakupata shida, hakufedheheshwa, hakupigwa, na Ali naye hali kadhalika, na Hassan vile vile haikuwa hivyo, na Fatuma naye hakuwa hivyo vile vile. Lakini baada ya kutawafu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, macho yake akaangalia chini, muda wake kwa umefika.
Pamoja na kwamba alizungumza kwa fasaha kwamba jamani, mimi naondoka, ninakuachieni vitu viwili, kama mtashikamana navyo basi hamtopotea milele, na kama mkiacha kushikana basi ndio matatizo. Na aliwaambia maneno haya masahaba radhiallahu anhu, na waliyasikia maneno haya. Lakini baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia ndani ya ardhi tu, cha kwanza kilichotokea kwa umati Muhammad, waliwang'ang'ania kutaka kuwaua hawa watu ambao Mtume sallallahu alisema Ahlul Baiti. Wale aliosema Ahlul Baiti wale basi wote wote wote. Ukitizama Ali bin Abi Talib karamallahu wajahu radhiallahu anhu, Hasani hali kadhalika na Hussein hali kadhalika. Wote hawa kwa kifupi, ingawa tutakuja kumalizia kwa Imam Hussein, lakini tunawaeleza Waislamu watambue nini kilitokea na wanawajibika kutambua, na wakishatambua, sio wao wametambua basi wajiulize ilikuwaje, kwa nini ilikwenda hivi na nini hasara ya haya, na kama ni hivi hawa watu ni makosa yao au hawa wauaji walitendwa nini na watu wa nyumba ya Mtume. Ukitizama baada ya Mtume Muhammad kutawafu tu moja kwa moja, basi wale aliowatangaza kwamba ndio Ahlulbaiti na ndio watashikamana, watachukua mamlaka ya kuongoza Uislamu badala ya yeye kuondoka. Kawataja kabla hajaondoka, hadithi zipo, Qur'ani inazungumza na kila kitu kipo, wala hakina wasiwasi hicho. Baada ya kuondoka Mtume, kazi ya kwanza iliyofanywa ilikuwa ni kuwaua wote watu waliotajwa na Mtume kwamba hawa ndio wasii wangu, hawa ndio watakaonilinda, hawa ndio watu Ahlulbaiti watakaowafuata hawa, basi hawatopata taabu, watafanikiwa. Wale waliuliwa mmoja kwa mmoja baada mmoja. Sayyidina Ali radhiallahu anhu wa karamallahu wajahu, yeye alipigwa upanga, aliuliwa msikitini. Hasan radhiallahu anhu wa karamallahu wajahu, Hasan na yeye Hasani hakuuliwa kwa upanga, lakini alishawishiwa mkewe. Kuna kundi maalumu lilipoona Ali tushammaliza tayari, na huyu ni mtu wa nyumba ya Mtume, wakamfuata Hasan. Walipomfuata Hasan na yeye vile vile walimtumia njia nyingine, ni wale wale, ni wale wale. Na hawa ndio tulioambiwa watakuwa viongozi wetu. Kauli ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema hawa ndio mutahirina, hawa ndio watakasifu, wametakasika, wako safi, hawa wako safi. Allah anasema hivyo, anasema hivi. Na hata tunaposali tunasema Mwenyezi Mungu, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ali Muhammad manake ni Ali, Hassan, Husaini na Fatuma. Kama sallaita ala Ibrahim, Ibrahim na vile. Kwa hivyo ndani ya sala Allah kuwaweka ndani ya sala, amewaweka kutokana, Mwenyezi Mungu kuwaweka hawa watu ndani ya sala, amewaweka kutokana na ufalme na utukufu wao. Sio kwamba kawaweka tu. Lazima umma huu umtakie rehema Mtume, lazima umma huu uwatakie rehema watu wa nyumba ya Mtume, lazima umma huu umtakie rehema nani, Sayyidina nini Ibrahim, na lazima watu wa umma huu wawatakie rehema watu wa nyumba ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Lakini pamoja na haya yote na ushahidi tunao mpaka hii leo, lakini Waislamu hata hawatambui kwa nini anatakiwa rehema Mtume na watu wa nyumba ya Mtume. Maana yake hawa ndio viongozi wetu. Kuondoka kwa Mtume watashika hawa, kwa hivyo lazima warehemewe hawa. Leo kifo cha Sayyidina Ali, leo kifo cha Hassan na Hussein, yani watu hawala hawashituki. Afadhali hata cha Mandela, wana watu duniani wanaokumbuka wema wake alioufanya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kafanya wema kutuchagulia hawa, lakini watu hawakumbuki, Waislamu hawakumbuki. Ni kundi dogo sana duniani linayekumbuka nini yaliyomtokea Ali. Kundi dogo duniani linaokumbuka nini kilimtokea Sayyidina Hassan, nini kilimtokea Sayyidina Hussein, nini kilimtokea Fatuma. Lakini baada ya kuondoka Mtume, kama tunavyosema, watu walifanya fikra, sio watu wa nje ya Uislamu, hapana, wale wale waliokuwa Mtume ambao walikuwa wakifanya kazi na Mtume, wale wale waliokuwa wakimheshimu Mtume, wakiwaheshimu hawa watu wa Ahlulbaiti, wale wale ndio waliokuwa sasa waliwanyang'anyia kama chakula kile kinachowekwa kwenye harusi, wakaekewa sahani ndogo, watoto wadogo wadogo wakaekewa pale, namna vile waliwanyang'anyia kutaka kutoa roho zao.
Ali wakamua, Hassan wakamua. Hassan walimuua, Ali walimuua kwa upanga. Hassan yeye walimuua kwa, walimshawishi mkewe Hassan. Wewe unajua bwana, sasa hivi uko na huyu mjukuu wa Mtume Hassan, lakini atakupa nini? Sisi tunakufanyia mpango. Ndivyo ilivyokuwa hayo mambo, yalikuwa hivyo, mambo yalikuwa hivyo, sio kwamba yalikuwa pengine. Sasa leo ukimsikiliza baadhi ya shekhe anaweza kuambia hayo tuyawache, hayo tuyawache, yameshapita. Hajapita, bado yamo na yako ndani ya hesabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi watakwambia hivyo, lakini hayo tuwaachie wenyewe. Wenyewe nani? Hawa watu wenyewe ni sisi Waislamu, ndio wenyewe wa watu hawa. Tunajibika kukumbuka kumbukumbu zao, hata la kufanya hatua, lakini hata kumbukumbu basi zisizungumzwe, hata kumbukumbu wasizungumzwe hawa watu. Wanataja mashujaa wao, wanataja mashujaa wao na wanataja watu waliokufa katika vifo mbalimbali vya kugombania nchi zao. Sisi mashujaa wetu ni hawa Ali, Hassan, Hussein na Fatuma, na wote hawa wameuliwa. Sasa mtu akikwambia mwenye ilikuwaje, ilikuwaje, ukisema ilikuwa hivyo, hapa tuyawache, tuyawache, hayaachike haya, kwa sababu haya kuondoka kwa hawa kwa njia walizoondokea ndio yametufikisha hapa sisi leo katika Uislamu. Na wangekuwepo hawa wakafanya dhamana zao wakafanya, tusingefika hapa. Kwa hivyo Ali wakamuua bwana, wakamuua kwa upanga. Hasani yeye wakamzungumza mkewe, tutakupa sumu umtilie ndani ya chakula, akifa wewe mwanamke utaolewa na Amiri al-Mu'minina. Wamefanya watu hivyo. Wakampa sumu mke wa Hassan, akatia sumu. Hassan akenda, akabakia Hussein. Lakini akabakia Hussein na Hussein akabakia pale pale, hakutaka kuvunja heshima ya babu yake, hakutaka kuvunja heshima ya Ali, hakutaka kuvunja heshima ya Abu Bakari, na yeye alisimama pale pale kwamba la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, lazima usimame Uislamu, siwezi mimi nikauacha Uislamu aliouacha babu yangu, akauacha baba yangu, akauacha kaka yangu, halafu eti na mimi ni uache Uislamu huu huu, ni uache ufe mbele ya macho yangu. Na yeye akashika upanga kuipigania kalima la ilaha illallah, akapigwa vile vile, akapigwa. Na alipopigwa akauawa kwa upanga na shingo yake ikakatwa. Baada ya kuikata shingo yake, wakachukua kichwa wakawa wanakibingirisha ardhini, na mara nyingine wanachukua kakiweka juu ya mkuki, wakifanya sherehe. Sasa sherehe imefanywa eti kwa kifo cha Hussein alayhi salatu wasalam radhiallahu anhu, ndio inafanya sherehe. Kwa hivyo ndio Uislamu umefika hapa, ndio Uislamu umefika hapa, kwa sababu yale aliyoeleza Mtume na aliyotaka Mtume yawe hayakuwa. Baada ya kutaafu Mtume, sasa watu walichofanya, kwa kuwa Mtume, na utafikiri kwamba na labda ndio ilikuwa hivyo alivyowatangaza hawa Mtume kwamba hawa ndio watakuwa mawasi wake, ndio watakaokuwa watakaoshika nafasi yake, basi ilikuwa kama kawachongea. Walibadilika watu wote, mpaka wasiotarajiwa walibadilika, wakawa wao wana kazi moja tu, waue mmoja baada ya mmoja, mmoja baada ya mmoja, na kila mmoja walimuua, na kila mmoja walimuua katika hali yake, mpaka wa mwisho sasa ndio akaja akafa Sayyidina Hussein. Hussein amekufa kifo kibaya sana, ndugu zangu Waislamu. Na baadhi ya Waislamu sasa hivi wanasema dunia, hayo yaachwe tu, yalishapita, yalishapita. Watu wanaomboleza, watu wanaangalia kumbukumbu ya binadamu wa kawaida tu. Mandela watu wana kumbukumbu nayo. Nyerere watu wana kumbukumbu nayo, naitwa Nyerere Day, siku aliyokufa inatambuliwa. Karume vile vile inatambuliwa, na wengine inatambuliwa, lakini hawataki itambuliwe kumbukumbu ya Hassan, ya Hussein, hawataki. Kwa hivyo kuna haja Waislamu sasa wajulishwe nani Hussein, nani Hassan, nani Ali, na hawa waliwaua kwa makusudio gani? Walifanya nini hawa walivyoingia katika kutaka kutetea dhama zao walizokabidhiwa na Mtume na Mwenyezi Mungu? Je, walifanya makosa? Walikuwa hawamo ndani ya sheria? Lazima zitambulike. Leo inaonyesha ajabu, watu inaonyesha ajabu kumbukumbu ya Hussein radhiallahu anhu, watu hata hawaijui, wala yaliyomtokea hawaijui, na kuna wengine hawataki kamwe hata yatajwe, panyamazo kimya tu. Sasa hivi sivyo, hivi sivyo. Imefika wakati sasa watu kumjua Ali ni nani, Watu kumjua Hassan ni nani, watu kumjua Huseni ni nani, watu kumjua Fatuma ni nani. Wamjue tena, wamjue kwa uhakika, wajulishwe kwa uhakika. Na kama hawa watu yametokea mabalaa kwao, basi pia watu wajue, watu wajue, watu wajue. Wajue kwamba imekuwaje, kwa nini imekuwa hivi, hawa watu walikosea nini, na halafu wajirekebishe, wajirekebishe, wajue kwamba hapa sisi tunawajibika kurekebisha. Na je, kama ilifanywa hivyo na sasa iko hivi, sasa tufanye nini, tufanye nini? Lakini sio kusema kwamba eti isitambulike kabisa, watu wanyamaze kimya, na pengine hata wale wachache ambao wanaomboleza kifo cha Hassan, wanaomboleza kifo cha Hussein, wanaomboleza kifo cha Ali, wanaomboleza kifo cha mtoto wake Mtume Fatuma, wanaonekana kama vile wanafanya kioja, wanaonekana kama kile wanafanya kioja. Kwa hivyo ndugu zangu, tunachosema ni lazima watu wajulishwe, lazima watu wajulishwe. Waislamu duniani, umefika wakati Waislamu wajue, Waislamu wajue imekuwaje. Mtume aseme jamani, hawa ndio kuachieni, watakuwa viongozi wenu baada ya kuondoka mimi. Na baada ya kufunga jicho sasa ikaja balaa ya kwamba watu wakawa hawafanyi kazi nyingine yoyote, waliacha shughuli zote, walitaka wao kuwapangusa tu, na hawakutulia mpaka walivyompangusa nani? Hussein. Hapa tena ndio ikawa sherehe kubwa. Imekuwaje? Je, hili halikuwa kosa? Kama halikuwa kosa, hamuoni Waislamu kwamba hili limechangia pakubwa kutufikisha tulipo? Basi tusikumbuke, tusikumbuke. Wajibu sasa umefika Waislamu. Ndugu yangu msomi, ndugu yangu tilmidhi, mtafuta wa ilmu, lazima ujue habari, lazima ujue historia ya Hassan, lazima ujue historia ya Hussein, lazima ujue historia ya Ali, lazima ujue historia ya Fatuma, na ujue kwa nini yaliwafika haya. Unawajibika wewe Muislamu kujua, kama vile watu wa dunia wanavyojua kumbukumbu ya Mandela, nini kafanya Mandela wakati mpaka ya Afrika Kusini ikapata uhuru, mpaka ikafikia hatua hii iliyopo sasa. Watu wajue kwamba nini Nyerere kafanya, wanajua watu nini Nyerere kafanya kwa nchi hii mpaka ikafika hatua na yeye sasa kafanya nini, wanajua mpaka Karume, wote hawa na wote wametenda ni ya kumbukumbu. Muislamu wewe unaona ni sawa tu, unaona ni sawa tu. Hupaswi kuwa na kumbukumbu wala kujua. Kwa hivyo lazima sasa umefika wakati Waislamu, mashehe, muwaeleze watu. Hawajui Hussein wao wamemalizia amjukuu Mtume basi, na wengine wala hawajui kama aliuliwa na akafanyiwa mambo mabaya kabisa kabisa, hawajui. Na wengine wale wanapojua wakitaka kuuliza wanarudishwa nyuma, wanabanwa, wacha bwana, usiingilie bwana, haya yalishapita. Yamepita vipi? Yamepita vipi? Haya ni ya kupita, ni ya kusema Muislamu kwamba yamepita. Wasijulishwe Waislamu. Nini faida ya historia? Nini faida ya historia? Kwa hivyo tunasema ndugu zangu, Bilal Online TV sasa hivi inshallah Mungu akipenda tunawajulisha watu wafanye utafiti, wafanye wasome, na wanafunzi nao waulize imekuwaje. Hili ndio swala wanafunzi wanatakiwa waulize, imekuwaje baada ya kuondoka Mtume, wale aliosema hawa ndio watakuwa viongozi wenu baada ya kuondoka mimi, hawa wote waliuliwa, walifanya nini? Wajue, ndio watakapojua historia sahihi. Kuna haja ikiwa watu mambo ya kidunia tu wanatafuta historia sahihi, kwa nini Waislamu wasitafute historia sahihi? Kwa hivyo tunamaliza kwa kusema kwamba baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana kutaafu, kilichopatikana hapo, waliobakia ambao walishakula bai, walishakubali kwamba watawaheshimu hawa, kilichotokea ni kwamba waliwanasa mmoja mmoja wakiwaua mpaka wakamaliza kwa Hassan, na uadui ukaendelea vile vile, ukaendelea vile vile. Na kuna mambo mengine hata ukiambiwa leo wewe unaweza kusema kumbe ilikuwa hivyo. Wafanyaji hayo ni wale wale waliokuwa karibu na Bwana Mtume. Kwa haya tunasema historia ya Hussein, wanaojua waitangaze, waieleze na Albaiti wote. Na kwa haya mafupi tunasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.